Mtumba. Nipe maelekezo hapa, ni kama ilani bomu nitupe wapi? Ah.
Piga simu polisi.
Yes.
Mwambie kuna mauaji yametokea kwenye mtaa wa Rwamshenyi.
Yes.
Na maiti itaenda kuzikwa kwenye shamba la Mr. Bumbire majira ya saa 2 usiku.
Yes. Yes.
Hivyo wakafanya ambush kwa ajili ya kukamata wauaji.
Yes.
Enjoy.
Gwayaka, gwayaka, gwayaka. Gwayaka. Ugai. Where are you now? Where are you? Where are you now? Come on, come on. Ah.
Unapiga kelele Chokola kaondoka. Na dadako naye.
Yule ni mtu mzima, atachagua mwenyewe alale kwenye mtaro au arudi kwenye kasiri la mamake Martha.
We mtoto una roho mbaya sana. Yaani huwazi kuhusu dada yako. Ameondoka hapa kwa mguu. Hajala, hajanywa chochote. Hujui kapatwa na nini. Wewe unaimba.
Mami, life is too short. Enjoy life. Nisiimbe, nisile, niwe na mawazo eti kwa sababu ya yule mshangazi atikisa ni dada yangu. Alafu mama, nimekumbuka kitu. Hivi mimi na Lena ni mtoto wa baba mmoja na mama mmoja? Au kuna namna ulichezesha kama Depu yule mchezaji wa Yanga, unapiga za kichwa tu?
Kaniletea maji ya kunywa huko.
Mimi kuimba bila Laina kuonekana ni kosa, lakini wewe kunywa maji na mwanao haumuoni sio tatizo. Samanini, Kabwiga mpita maeneo haya?
Hamna, simjui.
Sijamuona wala simfahamu.
Hapana, sijamuona.
Samahani kaka. Kabwiga amefika hapa?
Kabwiga ndo nini?
Kijana hivi mwembamba, mweusi, mrefu, ana nywele nyingi.
Simjui. Dada, kafanya nini?
Ukimwona mwambie arudi nyumbani.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, wakati naingia ofisini nafungua tu mlango kukutana na sura ambayo sifahamu. Kuna mtu ofisini kwako?
Kuna mtu?
Ndio.
Mlango umefungua wewe mwenyewe au umekuta ameshafungua?
Hapana, nimefungua mwenyewe. Na kufungua tu nikamkuta mtu amekaa kwenye kochi.
Wewe acha tu. Hebu tuondoke.
Hapana, hapana, wewe chokoraa, sikupendi, sikupendi hata kidogo. Hapana. Ah! Kwani nawaza kijinga hivi jamani? Ah!
Umefikaje hapa? Na umepajuaje? Nani amekuelekeza?